Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Jina lake kamili ni Alex Cyprian Bundala.
Nikitoa boko.
Alex Cyprian Bundala.
Cyprian Bundala. Moja kati ya watu ambao wanafanya kazi kubwa sana kwenye kuposti habari za michezo, watu ambao wana facts za kutosha ya kibosi.
Nasikia anavyocheka. Yaani hicho kicheko sio mtu wa kawaida wote.
Yaani unaweza ukacheka.
Mmeanza kunipamba mapema sana.
Yaani ni
Nikitoa boko hapa.
Kama watu waamini waangalie. Kama mnahisi tunamjazia minyama, watu watizame show.
Yaani kama nahisi tunamjaza. Au si tunakujaza?
Watazamaji wananijaza hawa.
Au si tunakujaza?
Ah, mnanijaza.
Na mimi nakujaza.
Tunakujaza?
Ah, hapana.
Si umekubali?
Hamnijazi. Hapana, hapana, hapana. Kwa sababu akili zenu zinafahamika, hapana.
Bwana, hivi Juma yuko wapi kwanza?
Juma, kichocho. Kichocho kimeondoka naye.
Kichocho.
Kichocho, jana niliongea naye.
Inabidi ahame nyumba, ataambukiza mtoto wa mama.
Kichocho.
Niliongea naye jana mida ya jioni.
Anasemaje?
Kidogo hali yake sio nzuri.
Anatumia dawa lakini hivi atakuwa yupo hewani sasa hizi.
Anatumia. Anatumia.
Ngoja nijaribu kumpigia.
Sasa ashiki sasa hivi ukimpigia ashiki. Itakuwa kimepanda sijui kichwani kichocho.
Hata online hayupo.
Hayupo.
Hii sehemu anaweza kalisemea vizuri.
Atakuja kulisemea, atakuja kutujuza kwa nini Baba Muktari
Haonekani.
Hatumpati.
anasemaga title Baba Muktari apatwa na kichocho. Yaani title tunaweka hivi.
Title tunawekaje? Title tunawekaje?
Al Ahli Tripoli.
Mnafiki mkubwa wewe. Na nilikuwa nimerekodi pale pale kwenye, yani unamaliza tu kuongea.
Unamtumia.
Namtumia. Bwana, sisi tuko hapa kwa ajili ya kupiga stori za kimichezo kama kawaida yetu. Usisahau PMBet nilisema tuko nao hapa ndani na tuko nao kwa sababu leo hii wana gari mpya kabisa IST ambayo inatoka kwenda kwa mshindi mmoja tu mwenye bahati kati ya wale washindi ambao wameitumia PMBet vizuri kwa wiki hizi tano. Tulikuwa tunasema wiki tano, wiki tano, wiki tano gari itatoka. Wiki tano hatimaye zimefika na siku yenyewe ambayo gari inatakiwa itoke ndio leo. Kwa hiyo hakikisha unakuwa karibu na simu yako leo hii, hakikisha unakuwa karibu na PMTV, hakikisha unakuwa karibu na page za PMBet kwenye mitandao yao yote ya kijamii, hakikisha unaelekea huko. Lakini uzuri leo hii bwana, kama mnavyojua gari haiwezi ikatolewa kinyonge, si ndivyo?
Of course.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kuhakikisha yule mshindi anapata kitu huku akiwa na burudani, huku akiwa anapewa na watu fulani hivi wazito wazito. Kwa hiyo leo hii PMBet wako na influencers wake bwana. Kuna Mr. Mwanya na Shafii Brand.
Na Shafi Brand.
Hao watu wawili watahakikisha unaipata gari yako vizuri kabisa. Cha kufanya wewe sasa hivi ni kuhakikisha simu yako inachaji tu. Leo sikuambii kwamba uende ukabashiri. Ushachelewa kama bado hujabashiri mpaka leo. Ila tunaanzia kesho tena kuzikusanya points. Kwa hiyo kwa sababu kesho tunaanza kuhesabu wiki ya kwanza upya, yani ni hatulazi damu. Nenda kacheze na PMBet. Nenda kajisajili PMBet, website ni www.pmbet.co.tz.
Vipi?
Nitaka niwaone nikinyamaza mnafanyaje?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa sababu nyie hamwezi kuongea mpaka mimi nizungumze na mpaka mimi niwaruhusu.
Uzungumze. Sawa.
Yani sijui unaona huo uzito. Yani mimi nikisema hapa sasa hivi tuondoke, tunaondoka.
Tunaondoka mama.
Ukisema tusiondoke,
Hatuondoki.
Ndio mjue kama hapa hamna umuhimu.
hatuondoki. Sawa.
Yani mpo tu hapa.
Wewe si ndio una umuhimu.
Ndio uhalisia huo.
The queen herself.
Queen of Entertainment. Hivi baadaye
Bwana.
Ile hashtag uliipata?
Ipi hiyo?
Hashtag.
Hashtag ipi?
Swala la Omari Nyembo.
Yes.
Na baadaye si ndo ile saa ngapi wanatoka na kina Niki?
Majira ya saa 2.
Saa 2.
Ndo tunatoka.
Wanatoka anaenda kwa Omari Nyembo, si ndio?
Saa 2 usiku.
Eh.
Saa 2 mimi nitakuwa hapa kwa ajili ya draw.
Juma akupigii kweli hapo?
Juma? Hapana, hayupo hata online my dear. Kwa mimi huku ninavyoona. Wewe nakupigia nini?
Juma anaonekana kalala.
Sijakaa kani block.
Juma anaonekana kalala, maana post yake ya mwisho lisali moja lililopita. Maana akawii kuposti posti yule.
Okay. Sawa bwana, kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kupiga stori za kimichezo, twende break fupi, alafu tukirejea hapa tunakuja kuanzia kwenye kesi yetu ya kwanza kabisa ambayo tumekuandalia kwenye Mahabusu leo. Tunaifungua kesi yetu ya kwanza kabisa na hatuwezi tukaanza na kesi nyingine kabla ile sakata halijaisha, yaani mpaka pale ambapo TFF watatoa hukumu ya nani uko sawa nani hayuko sawa, ndiko sisi ambapo tunalifunga pia ili kulasa la hili kesi. Basu, hiyo shibe yako usitutese wengine. Sasa mkataba wa Kagoma pamoja na Yanga, amezungumza mtu mzito, kiongozi alikuwa kiongozi wa Simba Sports Club Aden Rage, ndio amesema kwamba ule mkataba wa Young Africans pamoja na Kagoma ni kama kadi ya harusi. Sio mimi, naomba nisinukuliwe vibaya. Mkataba wa Young Africans pamoja na Kagoma ni sawa na kadi ya harusi. Ni maneno ya Aden Rage. Ndio amezungumza.
Unaweza ukachanga na usiende.
Unachanga usiende.
Ni maamuzi.
Na ukiichukua unaweza ukaenda kwenye harusi, ukishaitoa imeisha matumizi.
Na pengine hata usimalizie mchango, ukatoa nusu tu.
Ukatoa nusu tu.
Sakata ni zito aisee.
Sakata ni zito aswa.
Yeah, na
Wanapo hasa linapoingiliwa na watu wazito kama hawa.
Of course. Bermuda Triangle kama tulivyoweza kuzungumza jana ni sakata ambalo lazima tulitazama na mtu, of course, kwa sababu limegusa vilabu vikubwa. Amezungumzwa Simba hapo, amezungumzwa Fountain Gate, amezungumzwa klabu ya Young Africans, lakini pia umezungumzwa upande wa Yusuf Kagoma mwenyewe kama mchezaji. Na Aden Rage inawezekana akawa hajatumia maneno sahihi kulizungumza ile swala, lakini kitu alichozungumza ni fact sahihi.
Kwamba alichokizungumza ni ukweli, ila maneno aliyochagua kuyatumia
Aliyochagua ni kwamba ni kadi ya harusi. Inawezekana akawa na maneno magumu ama maneno ambayo watu hawapendi kuyasikia.
Ngoja kwanza. Kwa sababu amesemaje? Amesema wanasheria wetu wa Tanzania watofautishe elimu yao ya sheria zetu za Tanzania na sheria za FIFA. Wanapaswa kujua kuna kitu kinaitwa TMS ambayo ilianzishwa na FIFA ili kusiwe na mambo ya double registration. Akasema Yanga wanaweza kuwa na mikataba yao ya halali kama wanavyosema wenyewe, ila wanayo kwenye maktaba zao na hawajaipeleka TMS. Taarifa zao hawajaziingiza kwenye system. Wamekaa nazo taarifa zao hawajaziingiza Okay, imejirudia hiyo. Wamesema taarifa zao wamekaa nazo hawajaziingiza kwenye system. Kwa hiyo wamesema mikataba yao haina tofauti na kadi za harusi.
Umesikia ulichokizungumza? Kuna registration alafu kuna signing. Umeviona hivyo vitu viwili? Kuna kumsajili mchezaji, yani kumsaini, kumpa mkataba, alafu kuna kumuingiza kwenye system ambao ndio TMS. Kwa wale ambao hawajui kirefu cha TMS ni Transfer Market System. Ni system ambayo kila mchezaji anatakiwa kuwepo ama data zake zinawekwa pale ambapo atakuwa amefanya move ama yupo kwenye club fulani. Kila kitu kitawekwa pale, length ya mkataba, kiasi atakachokuwa analipwa na hata vithibitisho vya kwamba pesa alilipwa ni kiasi gani na gani kule vinakuwepo. Na kwa nini FIFA alikuja na hili ni kuhakikisha hakuna mtu ambaye anafanya double signing, yani double registration. Yani kwamba utakuwa na klabu huku na una klabu huku, kwa sababu ukishaingizwa mara moja Jina lako likitaka kuingia tena ile system inakwambia huyu yupo tayari, yupo klabu fulani.
Haiwezekani tena.
Na hicho kitu hakijatokea kwa klabu ya Young Africans. Ndio maana nasema Young Africans inawezekana wakawa wamempa mkataba Yusuf Kagoma, lakini hawajamsajili kwenye system. Na ndio maana vibali vyake vyote viko ndani ya klabu ya Simba na anacheza ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu Simba baada ya kupata tu kila kitu wakaenda wakamuingiza kwenye TMS na anatambulika kama mchezaji rasmi wa klabu ya Simba.
Okay.
Young Africans inawezekana ile mikataba yote ambayo wameionyesha ni ya halali kabisa, lakini sasa waliingiza kwenye system, waliingiza kwamba huyu sasa ni mchezaji, tumerasimisha ni mchezaji wetu.
Delay. Lakini pengine kwa sababu Young Africans walienda mapema kabla hata ya dirisha kufunguliwa la usajili, pengine hapo ndio wao they thought walikuwa na muda.
Kwani dirisha yani ligi imeisha lini?
Si mwezi wa 5?
Sasa dirisha la usajili kafunguliwa lini? Yaani walikuwa na zaidi ya mwezi mmoja kukamilisha kile kitu ambacho walikuwa wanakitaka kukifanya kwa kuwa
As long as upo ndani ya muda, haukuwa na deadline. Mimi sidhani kama ni kitu ambacho.
sijasema walikuwa na deadline, lakini walikuwa na mwezi mmoja wa kukamilisha, kwa sababu dirisha la usajili likifungwa tu pap, na maana kwenye transfer system kila kitu kinakuwa locked in, kwamba aliyekuwepo huku ni wa huku na aliyekuwepo ni wa huku na wa huku. Na ndio maana nikasema Young Africans walikuwa na muda wa kufanya hicho kitu japokuwa hawakukifanya. Sipingani na uhalali wa mikataba ambayo Young Africans walikuwa wanaionyesha jana, kwa sababu nimesikia ni ya pande moja, sijasikia upande wa Kagoma ukisema ukusaini, lakini pia Kagoma pia amesema ali saini na klabu ya Young Africans lakini hakuwa registered kama mchezaji wa Young Africans, umenifahamu? Kwa hiyo nafikiri ni sakata ambalo mwisho wa siku kama tunavyozungumza halitawaathiri Simba kwa namna yoyote ile, labda tu mchezaji apigwe bani labda ya kucheza.
Ubaya wa hii kesi au sijui ni ubaya. Yes, huu ni ubaya kwa sababu mpaka sasa hivi yeyote yule anayekuja na kielelezo anaonekana kama yeye ndio yuko sahihi.
Kwa sahihi.
Yaani ukiwasikiliza the Young Africans walivyokuja na Simon Patrick vile ambavyo walivyozungumza, kuna muda unaweza kusema okay, kama Kagoma alifanya mpaka hivi, alifanya mpaka hiki,
Wewe
Mimi nafikiri
akafanya na hiki.
Justa, kwenye hii miaka mitatu au minne, wapi lini umesikia kuna double signing? Yaani lini umesikia kwamba mchezaji amekuwa registered mara mbili?
No.
hamna.
Huwezi ukamregister kwenye system. Ile ni system ambayo ni worldwide, ni FIFA wenyewe, sio hao ambao wanajua hii ni Simba, sijui hii ni Yanga, tulegeze legeze.
Okay.
Wale ni walumbi wakubwa wenyewe, wakisema Kagoma Yusuf kule amekuwa registered kama mchezaji wa Simba. Na hichi kitu ndio kile kile tunarejea kama tulichozungumza jana. Simba hawako at fault kwa namna yoyote ile.
Mimi nafikiri kwa upande wa Simba haiwezi ikawaasili, labda ikitokea kama ulivyosema hapo Ray kwamba labda kwa mchezaji mwenyewe apigwe bani. Na kama tunavyojua tulimsikiliza nani msemaji wa Fountain Gate, alisema kwamba kama Yanga wana uhalali wa kwamba walimsajili Kagoma, waoneshe mkataba wa Andambwile na nani
Issa Mbuzi na Kibabage
Kibabage. Kwa maana gani? Inavyoonyesha huu mkataba Kagoma walienda Yanga, sikatai, wao ndo watu wa kwanza, ndo klabu ya kwanza kumfuata Kagoma mwezi Machi, si ndio?
mwezi Machi huko.
Na tunasema kwamba Kagoma alikuwa amebakisha mkataba miezi mingapi? 6
Alikuwa kwenye miezi 6 ya mwisho
ya mwisho, na maana waliweka pre-contract ya mwanzo, na nafikiri labda ndo ile mikataba ambayo tuliiona jana, lakini ile ni pre-contract, maanake mchezaji anakuwa bado hajawa signing na club moja kwa moja.
jana.
Ina maana sasa klabu ya Yanga ilitakiwa usajili ulivyofunguliwa imfate mchezaji direct sasa moja kwa moja ili kukamilisha ule uhamisho na kumsajili kwenye transfer market system.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri alichozungumza huyu mkubwa Aden Rage yuko sahihi kabisa kwamba Yanga wanachofanya ni kama vile tunasema kadi ya harusi, kwamba unaweza ukachanga usiende, au ukachanga kidogo usiende, au ukienda pia ukiitoa imeisha matumizi.
Lakini pia hata ukiangalia Young Africans walitimiza matakwa ya kimkataba
Sasa
Yake ndio.
kwa Yusuf Kagoma, kwa sababu kwenye claim zote ambazo wamezizungumza sijasikia wakizungumzia swala kwamba walitimiza kila kitu ambacho kilikuwa kimezungumzwa kwenye mkataba. Inawezekana walikuwa wametimiza kwa club ambao nao club inasema walipeana deadline, Lakini Yanga hawakulive kwenye ile deadline ambao wanaisema. Lakini pia sasa sawa, mmemaliza biashara na club. Sasa Yusuf kama Yusuf, mlishakubaliana pesa yake mtampa shingapi na kwa muda gani, na mlishaanza kumpa hiyo pesa, kwa sababu signing fee inawezekana akapewa ndani ya muda huo ambao alitakiwa kupewa.
Ndani ya muda sasa.
Hivyo vitu vyote vilitimizwa ili mkataba uwe rasmi.
Hivi kwenye mkataba wa awali ambao ile milioni 30 ilipelekwa kwa Fountain Gate,
Kwa Fountain
Of course.
si ndio?
Yep.
Gate, yes.
Yaani Fountain Gate walimuuza
Walimuuza.
Walimuuza
Kagoma.
Yep.
Kwa maana hiyo kwenye mkataba wa Fountain Gate pia ulihitaji Kagoma naye akaweke saini yake, mwanasheria wake pia akaweke saini yake, na uongozi pia wa Fountain Gate na wenyewe wakaweka saini yao, si ndio?
Of course. Yep. Yeah, ndio.
Ina maana hapo mkataba uliokuwa umebaki ni signing fee sasa ya Kagoma
kwa signing fee Kagoma na Yanga.
Ambao walikubaliana ndo Kagoma akatia na dole.
na Yanga kwamba
Lakini sasa yale yaliyokuwa yameandikwa yalitimizwa.
Yalitimizwa kwenye ule mkataba.
Labda tuseme signing fee yangu labda mtanipa milioni 20. Yanga umewasikia sehemu wakizungumza kwamba ameweka hiyo pesa. Haya, sawa, ni mchezaji wenu, mmemsajili kihalali, mmemlipa mshahara hata wa mwezi mmoja. Sababu kama sawa mnajua ni mchezaji wenu, inatakiwa tayari aanze kupokea mshahara as long as siku ile tu mkataba unapoanza ding, anatakiwa aanze kupokea pesa. Yanga amefanya hivyo.
Na pia bado kwenye zile legal papers zilizokuwa zinasambaa mtandaoni tulikuwa tunaona yale maandishi kwamba Yanga ndo seller alafu Fountain Gate ndo
Ya walakini.
baya
anayemnunua. Sasa sijajua kwamba kwenye ile mikataba ya Yanga yani imeandikwa katika, yani imewekwa vice versa, kwa sababu wao wanavyodai wamemnunua Fountain Gate, lakini kwenye zile karatasi tunazoziona kwamba wao ndo wamemuuza mchezaji. Sasa bado ndo maana hata yule msemaji wa Fountain Gate alikuwa amekomalia pale kwamba kama wanataka Yanga waoneshe kwanza na mikataba ya Andambwile na Nickson Kibabage, kwa maana kwamba kuna era ambayo imetokea baina ya wachezaji watatu, Yusuf Kagoma, Nickson Kibabage na Andambwile.
Kibabage. Andambwile
Na namna ambavyo mjadala unavyofukuta ilisemekana kwamba Yanga ile signing fee ilitolewa kwa ajili ya Andambwile, si ndio? Lakini baadaye wakaja wakabadilisha gia angani juu kwa juu kwamba wanamtaka Kagoma.
juu kwa juu.
Nafikiri hapo ndo kwenye mkanganyiko mkubwa wa huu mkataba. Mimi nafikiri bado ni fukuto kubwa na limesumbua wiki nzima hii.
Yaani Yanga, Singida, Kagoma kesi yao inatakiwa kuisha kwa sababu Simba hii haiwahusu.
I really hope
Simba haiwahusu kabisa.
mpaka Jumatatu hili limeisha. I'm tired kuliongelea.
Na sisi sasa ikifikia muda tutaliacha.
Na je,
Na kwa sababu hawezi kuliacha kwa sababu watu watataka kujua nini kinaendelea huko.
na Kagoma kasafiri na timu.
Lalawi kwani imekuwaje?
Na Kagoma kasafiri na timu.
Kwani Lalawi limetamatika?
Yupo zake uwanjani leo eh?
Anapasha na ameanza kikosi cha kwanza.
Sasa hivi. Mkoje kwanza.
Amekilawi.
Mimi niliona kitu kama hicho jamani. Iko wapi? Kiko wapi kikosi cha leo? Kiko wapi kikosi cha leo? Yes, ameanza leo.
Ameanza.
Wako sasa hivi wanacheza huko. Analisakata kabumbu
Naikumbuka kauli yangu.
kwamba atachezea Coastal Union.
Sasa
Atacheza Coastal Union regardless chochote ambacho kitatokea.
Okay.
Ndio huyu kijana na uputa.
Sawa. Haya, tumeiona regardless. Okay, kesi yetu ya pili leo hii ni tupo kwa kijana Ladack Chasambi ambaye huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club, aliingia dirisha dogo la mwaka jana.
mwaka jana mwezi wa kwanza.
Yes, ndio ambapo aliingia, alijiunga na klabu ya kikosi cha Simba, lakini taarifa zilizopo mpaka sasa hivi ni ofa imepelekwa mezani kwa Simba kumuhitaji Ladack aweze kujiunga na klabu ya Singida Black Stars. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Simba imesafiri kuelekea kule nchini Libya, lakini Ladack hayupo kwenye ile timu ambayo imesafiri na Simba Sports. Yuko hapa hapa mjini. Sasa sijajua yupo Bunju au yupo kwenye shughuli zake mwenyewe.
Nafikiri Ladack Chasambi tuliita ni promising talent, si ndio?
Promising talent.
Of course.
Kwa sababu ya umri wake na namna alivyokuwa anacheza alipotokea Mtibwa, Na kwa mategemeo yetu wengi alivyosajiliwa mwezi wa kwanza na Simba tulitegemea kwamba ni kweli kaenda klabu sahihi na atakuwa kulingana na namna Simba ilivyokuwa inacheza na aina ya wachezaji waliokuwa nao kwa kipindi hicho, na tulitarajia Ladack Chasambi ataanza, lakini mambo yakawa tofauti na aliingia kipindi cha nafikiri kombe la Muungano, Muungano Mapinduzi.
Mapinduzi.
Mapinduzi kule Zanzibar, na alicheza chini ya kocha Benchika, si ndio?
Yeah.
Nafikiri hakupata game time nzuri chini ya Benchika kwa sababu alicheza sawa kombe la Mapinduzi, lakini alivyorudi kwenye ligi kuu NBC bado hakuwa regular starter sana, bado alikuwa ni mtu wa bench, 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 na hata kwenye michezo ile ya kimataifa dhidi ya Wydad, hata alivyokuja dhidi ya Jwaneng nafikiri ndo alicheza hapa, lakini bado pia akafunga, lakini hakusafiri na timu kuelekea kule Botswana, au walianzia Botswana au walianzia Botswana wakamalizia huku sasa.
Na akafunga pia. Walianzia Botswana ndo kuja kumaliza.
Kwa hiyo walivyokuwa Botswana hakusafiri na timu, ila walivyokuja kumalizia hapa ndo alicheza na akascore. Lakini vile vile walivyokuja kucheza mara mwisho Simba alicheza na nani?
National ndio ilikuwa timu.
National. National Al Ahly.
Yes, ni National. Yeah.
Ah, ni 1-1.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay.
National Al Ahly. Kule Misri hakusafiri na timu, na hata hivyo rudi hapa pia bado Ladack Chasambi aliendelea kusugua benchi. Mimi nafikiri kwa Ladack Chasambi bado ana muda wa kujitafakari na kuchagua timu sahihi kwake. Bado sioni Simba nafasi yake bado sioni, na hata kwenda Singida Black Stars bado sioni nafasi yake Singida Black Stars.
Okay. Simba nafasi yake haipo. Kweli?
Yes.
Ray, vipi wewe?
Sioni.
Na wewe pia huioni nafasi ya Ladack Singida pia?
No.
Well, ni moja kati ya top top talents ambazo zilibeba ndoto za Watanzania wengi. Watu wengi walikuwa na imani na kile ambacho walikuwa nakiona kwenye miguu ya Ladack katika umri mdogo akiwa na Mtibwa Sugar aliperform vizuri, alibeba maono ya watu kwamba inawezekana akawa ni moja kati ya promising players, na mchezaji teenager kulipiwa zaidi ya milioni 70 kwenye mkataba. Hii inamaanisha ni kiasi gani watu walivalue kile ambacho walikuwa nakiona kwenye miguu yake. Chini ya Benchika of course alipata muda kidogo, kwa Mgunda pia alipata muda kidogo, lakini chini ya Fadlu Davids inaonekana imekuwa ni tofauti kabisa. Inaonekana ni kama mtu ambaye Karabaka yuko mbele yake, Barua yuko mbele yake, yani sio tena chaguo la pili, ni either la tatu mpaka la nne la mwalimu Fadlu Davids.
Mpaka la nne.
Na kuna muda anaingizwa Kibu ambaye aliondoka kwa mazonge, lakini hata akiingia uwanjani kile anachokionyesha unaona kabisa kwa nini hachezi Chasambi.
Chasambi.
Lakini mwalimu Fadlu ndo anafanya nao mazoezi, yeye ndo anajua ni nani anafit kwenye mbinu zake na anajua ni kwa nini anafanya hichi anachokifanya. Lakini he was a promising boy, na nafikiri kwa haya aliyofanya anastahili kucheza, na aliondoka Mtibwa akiwa anacheza. Sidhani kama ni muda sahihi wa kumpoteza kabisa. Inawezekana asiwe anacheza dakika 90, mpe hata dakika 5, 7, 10, yani aendelee kubuild momentum, kwa sababu kama achezi, kufanya mazoezi peke yake hakufanya wewe kuwa bora. Unatakiwa ucheze mechi ya mpira miguu ili kuwa bora, na kama Simba imekosekana nafasi
Lakini Ray, wewe mwenyewe unasemaga mtu upewe match time kwa yani,
kama sadaka, ndio maana
Kama
yes, kama
nasema
sadaka.
sadaka.
kama imeshindikana atolewe kwa mkopo.
Ya atolewe kwa mkopo na timu ambao
Yaani kama ameona kabisa kwenye hii mwalimu akajua kabisa huyu hafiti. Na inawezekana mwalimu alikuwa straightforward kwamba kikosi changu ninavyokiona, kwa sababu mwalimu unaanza kumuona mwanzoni tunaona kabisa wachezaji fulani hapa hapana.
hapana.
Sasa sisi kama Watanzania tutakiwa tuna akili ndeje hichi kipaji kama mwalimu amtumii. Kuna timu nyingi Ladack Chasambi anaanza,
Ubaya ni kwamba hizi timu zetu unakuta kocha ana kikosi chake na viongozi na wenyewe wana kikosi chake.
Ni viongozi wana kikosi chao.
Hapo ndiko ambapo zinaanza pia.
lakini pia hata mabadiliko ya walimu pia huwa yanaathiri baadhi
Yanaathiri, yes.
Yanaathiri maendeleo ya mchezaji.
ya wachezaji, baadhi ya wachezaji. Unakuta wachezaji fulani kwa mwalimu huyu, na obvious iko hivyo dunia nzima, huwezi ukaepuka, ni football, lakini sasa hao wanakuwa napoa kabisa.
Alivyokuja kocha mwingine
Lakini mimi naamini kuna timu zaidi ya 8 mpaka 9 ambazo Ladack anaenda na anakuwa regular starter kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio, kweli kabisa.
Lakini kukaa Simba regardless ana train na nani, kuna watu wanakuambia una train na nani kwenye uwanja wa mazoezi, lakini training peke yake haitakupa nafasi yeye kuwa bora.
Apate game time.
Ukisha train, pata nafasi ya kwenda kuprove kile unacho train. Kama mwalimu kwako imeshindikana, tafuta kwa mkopo, mpelekeni kwa mkopo.
Okay.
Ndio hicho ambacho tunazungumza cha kina Ali Salim, cha kina Abel, wa kina Feruz.
Ali Salim.
Ni watu wengi ambao wamerundikana kwenye eneo moja, wakina Dennis Nkane. Lakini pia inawezekana sisi tukanasema mchezaji atolewe kwa mkopo au aondoke ndani ya klabu ya Simba, inawezekana yeye hataki kuondoka.
Afa apate game time. Hataki kuondoka pia.
Wamenifahamu? Yani kuna vitu vingi vinaendelea.
Yeah, kweli. Hivi alipewa mkataba wa miaka mingapi? Miwili?
Mitatu.
Mitatu. Mkataba miaka 3.
Hata mwaka mmoja bado hujaisha.
Sasa hivi ndo yani ndo anataka utafute mwaka
Na tulitarajia msimu huu unavyoanza Ladack Chasambi ni awe, yani awe tayari ni mtu ambaye anaanza kwenye kikosi cha Simba, aidha kwa kuanza au kwa kuingia hata dakika hizo 30, 20.
awe tayari, kwa sababu alisha. Na kama na uzuri ni kwamba mwalimu akija mpya anawapa clean slate wote.
Yeah.
Wote fanyeni.
Kila mtu unakuwa na nafasi.
Wote fanyeni.
Wewe nionyeshe nini unaweza kufanya.
Sasa inawezekana kile anachokiona kwake hajaridhika nacho. Sasa kama hajaridhika na nyie mnaamini ni mchezaji ambaye ana talent, offload him.
Na mpaka sasa hivi Simba si imecheza michezo mitatu ya ligi na dakika hata moja hajapata, si ndio?
Yeah, michezo mitatu ya ligi sijamuona.
Na bado kikosi kimesafiri kwenda
Wanaingia kina Karabaka kimemwacha mjini.
Libya yeye kabaki.
Libya, lakini kimemwacha.
Nafikiri ni statement tosha.
Yeah.
Labda kuwe na majeraha.
Yeah.
Lakini kama mchezaji yuko fit, haja vilabu vyetu navijua na visikia.
Na taarifa ya majeraha haijatoka au ndo ipo Simba hapo?
Mpaka unaweza kuta mpaka warudi siku yao mtu amekutana na Ahmed Ally kabananishwa hapo ndo
Ndo atasema.
Kabananishwa ndo atasema
atakwambia
Lakini pia mi naamini hivi vilabu vinasababisha watu watengeneze propaganda.
kabisa.
Wow, kwa sababu hebu angaliaga vilabu vya wenzetu, taarifa ya majeraha inatoka, mchezaji fulani hayupo kutokana na hichi na hichi.
Wow.
Lakini hapa ambapo wao wenyewe hawatoi taarifa rasmi, inafanya kila mtu anaanza okay, kila mtu, mimi naweza kukaa kichwani tu, au atakuwa naumwa au anataka kuachwa.
Ndio wanaanza kuibua questions.
Kila mtu atapost kutokana na anachokijua, na vile vitu pia vinamfikia mchezaji. Hawajui tu ni namna gani wanakuwa affected, kwa sababu wachezaji pia wako kwenye social networks. Kwa hiyo nafikiri vilabu pia kuweka taarifa rasmi za wachezaji wao, kwa sababu wanachama wanachangia club, wanaisupport club, wana haki ya kujua mtumishi wao kwa nini afanye kitu fulani.
Na mimi nafikiri kwa Chasambi kwenda Singida Black Stars sio chaguo sahihi sana kwake.
Yeah.
Nafikiri wakala wake achanganue.
Kwa nini sio chaguo sahihi?
Kwa namna ya Singida Black Stars na aina ya wachezaji walioko pale.
Okay.
Kuna Marouf Tchakei, kina sijui Rupia, si ndio?
Elvis Rupia,
Yaani ni wachezaji ambao wako top, top, top level.
Cyril.
Ina maana kwake yeye, kwa mchezaji kama yeye mchanga,
Kwamba hawezi kuwa, yani akienda pale nafasi yake itakuwa ni ile ile kama Simba.
hatuwezi kusema kwamba hawezi kawa kama Simba, ila tunachukulia ile possibility chance ya yeye kuanza inaweza ikawa tena ni yale yale.
Okay. Okay.
Tofauti akienda kwa mfano club kama KMC, ni klabu ambayo at least klabu ambayo itampa nafasi, itampa game time na yeye kukua kama mchezaji ambaye tunatarajia makubwa kutoka kwake.
Okay. Sawa, Simba wanacheza Jumapili.
Yep.
Yeah.
Majira ya saa 2 usiku.
Yes, huko nchini Libya watakuwa na Al Ahli Tripoli, lakini kocha Fadlu Davids ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba, yeye amesema klabu yake itakuja kumaliza mchezo kwenye mechi ya nyumbani, yaani mechi ya marudiano ambao wanakuja kuicheza kwenye dimba la Mkapa pale, Mkapa hatoki mtu. Ile ndio mechi ambayo kwa upande wao wanaihesabia inaenda kumaliza kila kitu. Hii kauli imenipa walakini mimi, lakini kusema ukweli mimi imenipa walakini.
Hata mimi. Hata mimi.
Wewe Ray,
Mimi sija kuwa na wasiwasi kiasi hicho. Kwa sababu kiasi hicho.
hujawa na wasiwasi
Kwa sababu ni mbinu za kimpira wa miguu, unapokuwa wewe unajua unatakiwa ufanye nini.
Kwamba inaweza ikawa ni maneno tu ya kumpoteza maboya mpinzani?
Ni maneno tu.
Inawezekana ikawa ni mind games, lakini pia in reality kitu cha kwanza ambacho klabu ya Simba imeenda kufanya kule ni kutopoteza mechi ya mpira wa miguu. Manake ni walau inataka pointi moja.
Okay.
Na pointi moja peke yake, yani kuto kupoteza manake ni sare, manake wewe ndo unataka uje kumfunga huko. Lakini siamini kama Simba kule inataka, yani lengo lao la kwanza ni tukamfunge huko huko. No, umeenda kwenye mataifa ya watu. Mwalimu mpya ana wachezaji quality players, wana kitu wanataka kuprove.
Obvious lazima uende kule ukawaheshimu kwanza, uwape heshima yao kwamba hapo nyumbani, ufanye kitu ambacho hautopoteza mchezo, alafu from there ikipatikana nafasi au kuwafunga utawafunga. Lakini ukisema eti mimi naenda kushambulia direct, utakuwa surprised, watu watakubomoa vibaya vibaya. Lakini pia ukiviangalia hivi vilabu viwili, vyote ni kama vipo kwenye rebuild phase, yaani kila mtu anataka kuboresha kikosi kutokana na kutokuwa na matokeo mazuri katika misimu ya hivi karibuni.
Boresha kikosi chake.
Last season Wydad Al Ahli Tripoli hakuwa na msimu mzuri kiasi hicho, wapo katika kujitengeneza, unaona wanajaribu kufanya vitu vya tofauti. Kwa hiyo nafikiri it will be a good game to watch, na wao ni waumini sana wa 3-4-3 au 3-5-2, manake ni wanataka usiwafunge kirahisi. Kwa hiyo ina maana na wenyewe hawataruhusu kufungika kirahisi. Kwa hiyo klabu ya Simba inatakiwa kujipanga, na inawezekana mwalimu wakati amefanya case study ameona kabisa hawa wanajizuia vizuri, lakini pia wanashambulia kwa idadi kubwa. Mimi cha kufanya ni hakikishe natengeneza foundation ya kuhakikisha sipotezi mchezo wa kwanza, then wakija nyumbani, kwa sababu mechi ya mwisho ndio itakuwa liwalo na liwe, sababu lazima mmoja aondoke regardless. Kwa hiyo ndo mechi ambayo itaamua. Kwa hiyo naelewa kile ambacho Fadlu anakizungumza kwamba mechi itakuja kumaliziwa Mkapa, lakini haimaanishi kwamba kule wakazembea ama ikitokea nafasi ya kufunga wasifunge kwa sababu wanataka kuimalizia mechi kwa Mkapa.
Okay. Ahmed Ali, kuhusiana na Simba na hali ambayo ameikuta kule nchini Libya, amesema hakuna changamoto yoyote zaidi ya hali ya hewa. Amesema kwa kule kuna joto kali, lakini ni hali ya hewa ambayo uzoefu wetu kama Simba Sports tumeshakwenda kwenye nchi nyingi kama hizi, kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinawasumbua kutokana na hali ya hewa. Kwa hiyo wako fit, wako fresh kwa ajili ya kupambana na Al Ahly.
Yeah.
Nani yuko favorite kwako Alex kwenye huu mchezo?
Kwa huu mchezo bado sijaona favorite kwangu.
Okay, unawapa 50 kwa 50.
Nawapa 50 kwa 50 kwa sababu ya records za hivi vilabu. Lakini pia bado narejea hii kauli ya kocha wa Simba Fadlu kusema kwamba mechi ataimalizia kwa Mkapa. Inaweza ikawa ni tricks ambayo anaicheza, sijakataa, lakini pia inanipa kwenye mashaka kwamba Simba ambayo mentality ambayo waliitengeneza kwa takriban miaka 4 mpaka 5 ya kucheza kimataifa na kufikia ngazi ya robo finali. Je, mentality kweli ndio imeshuka kiasi hiki? Tulitegemea kwamba Simba ya misimu hii na kuendelea kwamba inapocheza kimataifa, tulitarajia kwamba inapoenda kucheza away tusitegemee tena kuwa na mentality hii kwa sababu ya uzoefu walioupata wa michuano na kucheza na vilabu vikubwa. Hii mentality ilikuwa ni ya miaka nafikiri kama ile walikuwa wanacheza na AS Vita, walikuwa wanafungwa 4, 5. Hii ndio ilikuwa mentality. Kwamba tunaenda ugenini lolote tunapambana nalo, ila akija nyumbani kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Lakini kadri misimu ilivyokuwa inazidi kusogea, tuliona Simba inazidi kubadilika, inaenda away na inapata matokeo, na anakuja kwa Mkapa pia anapata matokeo. Lakini tena msimu huu inakuwa ni kama mentality imerudi tena nyuma kwamba wanataka waende ugenini wacheze wa draw au wapate hiyo pointi moja alafu waje wamalizie kwa Mkapa.
Waje kumaliza nyumbani. Let's hope ni mind game.
Yeah, let's hope ni mind game.
Yes. Bwana, sisi tunamaliza hivi mahabusu leo hii. Nenda kacheze kasino ya PMBet kwa sababu unaweza kujishindia Harrier Extra pamoja na pesa taslim, na hizi ni zawadi ambazo zinatoka kila siku. Website ni www.pmbet.co.tz. PM tunapatikana kwenye application. Andika PMTV Tanzania. It doesn't matter unatumia simu aina gani, unatumia kifaa cha aina gani. As long as ni iOS au Android unaweza kuipata huko vizuri kabisa, alafu mambo yote yanakuwa mswana. Wakati unajisajili pale PMBet, usisahau kwenye promo code unaandika neno PMTV kwa herufi kubwa. Sisi tutakutana tena Jumatatu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye.